Karibuni sana kwenye kipindi cha afya na uzazi. Leo nitaenda kuzungumza masuala ya hedhi au tunaita menstruations. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho ninacho hapa leo ni kwamba nina maswali ya wadau ambao wamekuwa wakiuliza pembeni. Kwa hiyo nia ya kutoa clip hii ni kuhakikisha kwamba najibu maswali haya ambayo yako 7 na ambayo nafikiri nikitoa ufafanuzi basi itakuwa ni vyepesi kwa kila mmoja kuelewa masuala ya mzunguko au masuala ya period. Kwa nitaenda moja kwa moja kwenye swali letu la kwanza ambalo linauliza kwamba mdau anauliza mzunguko wa kawaida wa mwanamke unatakiwa uweje? Kwa hiyo cha kwanza cha msingi cha kutambua mzunguko wa mwanamke kwamba kila mwanamke anakuwa na mzunguko wake. Sawa? Lakini kuna mzunguko wa siku 21, kuna mzunguko wa siku 28 na kuna mzunguko wa siku 35. Tunaposema mzunguko wa siku 21 inamaanisha katika ile 21 unajumlisha 3 unatoa 3. Hivyo hivyo kwenye siku 28 unajumlisha 3 na unatoa 3. Kwa hiyo unaweza kupanda juu 3 ukarudi nyuma 3. Hivyo hivyo 35 unaweza kupanda juu 3 ukarudi nyuma 3. Kwa hiyo mzunguko wa siku 35 ndio mzunguko mrefu kuliko mizunguko yote. Lakini kitu cha msingi cha kujua ni kwamba usije ukaweka akilini kwamba mzunguko wangu unatakiwa uwe fixed. Mfano, kuna watu ambao wanasema bwana, mimi mzunguko wangu ni siku 26 26 26. Kwa hiyo siku zikipanda juu kidogo stress zinaanza. Kwa hiyo lazima tuwe tunajua kwamba mzunguko lazima ubadilike. Unaweza ukapanda juu kidogo ukashuka chini kidogo. Kwa hiyo hiyo ni hali ya kawaida. Swali la pili linasema kwamba hedhi za mwanamke zinatakiwa zikae kwa siku ngapi, ambapo anamaanisha toka inapoanza mpaka inapoishia. Kwa hiyo mara nyingi tunasema kwamba unapokuwa katika hali ya period kwa mtu wa kawaida inatakiwa unapoingia kwenye period uweze kukaa kuanzia siku ya pili mpaka siku ya 7. Lakini hivyo hivyo tunasema kwamba katika huo muda ambao unakaa siku ya pili mpaka siku ya 7 inategemea pia, kwa sababu kuna watu ambao wana mzunguko wa kawaida au tunasema duration inakuwa siku 2 mpaka 7, lakini kwa ujumla inakuwa flow inakuwa ni kubwa sana. Nikisema flow kubwa inamaanisha damu inatoka nyingi sana, lakini mzunguko bado ni wa kawaida. Kuna maswali ambayo mengine mdau yameulizwa hapo chini, nafikiri itakuja kuonyesha kiwango cha damu kinachotakiwa kutoka. Lakini kikubwa cha msingi cha kutambua, mtu ambaye anableed kuanzia siku ya pili mpaka siku ya 7, basi huyo yuko kwenye duration au muda wa kawaida wa kutoka damu. Hivyo hivyo kuna wengine ambao wameshazoea wanableed siku 3, 4, 5, wakibleed mpaka siku ya 7 basi wanaona sio kawaida. Kwa hiyo ni kawaida mpaka kubleed siku ya 7. Itapopita hapo ndio inakuwa sio kawaida. Swali la tatu linauliza, katika kila hedhi mwanamke anapaswa kupoteza kiwango gani cha damu? Katika kila hedhi inamaanisha katika kila mzunguko mtu anapokuwa anaingia kwenye period, tuseme siku ya kwanza, ya pili mpaka ile siku ya 7, anakuwa anapoteza kiwango gani cha damu? Kikawaida mwanamke anapokuwa katika mzunguko wake wa kawaida anatakiwa apoteze kiwango cha damu sio zaidi ya mils 80. Na hii mils 80 imetajwa kama kiwango cha juu. Yaani ukizidi hapo basi sio kawaida. Kwa hiyo average na data zinaonyesha au tafiti zinaonyesha kwamba mwanamke anapobleed anaweza kupoteza mils 30 mpaka 40. Lakini ikifika 80 sio mbaya. Ikizidi hapo basi tunasema ni changamoto. Kwa hiyo ni vyema sana mtu kama huyo aweze kumuona daktari. Na hapa chini tutakuja kuona muda gani wa kuweza kumuona daktari, kwa sababu lazima tuweze kujua jinsi gani ya kuweza kukokotoa kama kiwango hiki ni cha kawaida au sio cha kawaida. Swali la nne linauliza, damu ya hedhi kikawaida inatakiwa iwaje? Hili ni swali la msingi sana. Damu ya hedhi kati ya mwanamke mmoja na mwanamke mwingine zinatofautiana. Kuna mwanamke ambaye yeye damu yake ni kidogo kidogo, toka tuseme alipovunja ungo inakuwa ni kidogo kidogo, inaweza ikaenda kwa siku 4 5, alafu baadaye ikakata. Kuna mwingine ina flow siku ya kwanza, ya pili mpaka ya 5 ikakata. Kuna mwingine siku ya kwanza, ya pili kidogo, ya tatu, ya nne, ya tano ni balaa. Kwa hiyo kila mmoja ana kwake, lakini damu inayo ya hedhi jinsi inavyotakiwa iwe, kwanza inatakiwa iwe nzito kidogo na sio nyepesi sana, yani isitiririke kama maji. Kwa hiyo inakuwa ni nzito kidogo, na sababu ya kuwa nzito kidogo kwa sababu kuna vitu ambavyo viko ndani ya ile damu ambayo inawezesha ile damu kuwa nzito au kuweza kuganda. Pia damu ambayo inayotoka ambayo kama ni nzito kidogo, pia inaweza ikawa ina vile vimgando mgando, tunaita kama clots ndogo ndogo, vimgando mgando vidogo. Ukiona hivyo viclots vidogo dogo usistuke, ila vinapoanza kuwa vikubwa basi anza kustuka, kwa sababu labda kuna mambo mengine ambayo yanaweza yakawa yanasababisha hiyo hali ya wewe kuweza kuona clots. Kitu kingine ni swala la unapokuwa katika hali ya kuona utofauti katika kila mwezi mwanamke anaambiwa kwamba kuna aina fulani ya damu anakuwa anaipata. Yaani Kama ni nzito kidogo inakuwa na clots clots na vitu kama hivyo. Lakini kwa mwaka mzima mwanamke anaweza mzunguko wake ukabadilika kwa miezi 2 mpaka 3, kwamba kama alikuwa amezoea kuona clots clots, sasa hivi haoni clots, anaona kidogo na sio nyepesi. Ukiona imetokea mzunguko wa kwanza, ikatokea mzunguko wa pili, alafu ikaenda tena kutokea mzunguko wa tatu, ikataka kwenda na mzunguko wa nne, ni vyema sana kwenda hospitali na kuonana daktari na kutoa maelezo ili tuweze kugundua nini ambacho kinaweza kusababisha hali kama hiyo. Swali jingine, huyu mtu anauliza hivi, dokta, unaweza kuzungumzia kidogo vitu hivi vya kutumia kuzuia damu ya hedhi? Hapa alikuwa anamaanisha ninaweza kuzungumzia hizi vitu vya pedi, mtu anayetumia pedi inatakiwa iwaje, anayetumia tampon au anatumia hizi menstrual cups, hivi vitu vyote vinaweza vikawa vinatumika. Sasa napozungumzia pedi, na ni hizi pedi za kawaida ambazo sisi tumezizoea. Unaenda dukani, labda mke wako yuko kwenye siku zake au mchumba yuko kwenye siku zake, anakuambia kanunulie pedi, ni zile ambazo unazikuta dukani. Sasa kuna zile ndogo na zile kubwa. Sasa kuna kiwango cha damu ambacho mara nyingi hizi pedi zinakuwa nazo. Mfano, kikawaida tunasema kwamba pedi moja inaweza ikashika pedi pamoja na zile tampon, inaweza ikashika kiwango cha damu moja mils 12. Inamaanisha kwamba lile bomba la sindano mils 10, alafu kaongeza mils 2. Kwa hiyo inakuwa ni mils 12. Kwa hiyo ikiwa hivyo inamaanisha kwamba ile pedi imeloa hasa ndio inakuwa mils 12. Lakini ukiona kwamba haijaloa sana unaweza kujikuta ni mils 5, mils mpaka 8, inakuwa ni kawaida. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye anatumia hizi pedi, mara nyingi nasema kwamba inapokuwa imeloa kabisa, basi inaweza ikawa ina uwezo wa kubeba mils 12. Hapo hapo matumizi haya pedi tunatakiwa tuwe waangalifu sana. Kikawaida tunatakiwa tutumie pedi hizi kuhakikisha kwamba tuna improve ile hygiene, usafi. Wakati uko kwenye siku zako lazima ujali sana masuala ya usafi, kwa sababu tunasema kwamba unapokaa na ile pedi muda mrefu zaidi ya masaa 4, basi una chansi ya kusababisha joto lisilokuwa la kawaida, kwa sababu itakuwa imeloa na pia unaweza kupata infection. Kwa hiyo kila baada ya masaa 4 ni vyema sana kama umevaa pedi au kama unatumia tampon. Na nafikiri tutakuja kuonyesha picha uone kwamba tampon ni vitu ambavyo unaweza ukaviweka ndani ya uke na inanyonya damu vizuri tu, lakini chenyewe kinakaa ndani ya uke. Kwa hiyo tunasema kwamba pedi hakikisheni mnabadilisha sio zaidi ya masaa 4, isikae zaidi ya masaa 4, hata hizi tampon zisikae zaidi ya masaa 4. Na tuweze kujua kwamba hakuna kitu kizuri sana ambacho kinatakiwa tukijali kama usafi, kwa sababu tunaweza kupata infection kwenye uke, na hizi fungal infection na hizi bacterial infection zote zinaweza zikajitokeza kwa sababu ya matumizi yasiyo sahihi ya hizi pedi na tampon. Hii ya mwisho kabisa tuliyosema menstrual cup. Hizi menstrual cup ni kama kikombe, kama hii kikombe. Kwa hiyo yenyewe inakuwa ni special, nafikiri nitaonyesha kwenye picha. Unajikuta kwamba kuna vikombe tofauti tofauti ambavyo unaweza kuweka ukeni. Uke wa mwanamke unatofautiana kati ya mmoja na mwingine. Kuna mwingine ana uke mrefu kidogo, mwingine ana uke mfupi, kuna wale ambao wameshazaa, kuna wale ambao hawajazaa, kwa hiyo inatofautiana. Kwa hiyo zina size tofauti ambazo zinaweza kukaa katika uke huu. Na hizi cups zinaweza zikakaa masaa 12 na zenyewe zinaweza zikachukua mils zaidi ya 30, yani 30 mpaka 60, zinaweza zikashika mils 30 mpaka 60. Kwa hiyo mtu anaweza kukaa nayo masaa 12. Lakini mara nyingi tunasema kwamba ni vyema sana uweze kucheck, kwa sababu sometimes ikishajaa inaweza ikamiminika. Kwa hiyo kikapu kama unaweza kuona kama kikombe kama hiki, sasa chukulia kwamba iko kikombe ambacho unakiweka ndani ya uke ili kuweza kukinga ile damu. Kwa hiyo inapojaa mpaka juu basi inaweza ikamwagika. Kwa hiyo inapomwagika basi inakuwa inaleta kidogo hygiene inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo kuwa mwangalifu unapoamua kuchagua hii ya kikombe. Swali jingine linauliza, je, maumivu kipindi cha hedhi ni hali ya kawaida? Kwa hiyo kuna jibu ndio, kuna jibu hapana. Kuna watu ambao tunasema kwamba toka wamevunja ungo wamekuwa wakiingia kwenye period wakiwa na maumivu makali sana. Hiyo tunasema sio kawaida. Lakini wengi wao jinsi wanavyozidi kukua, wengine wakishakuja kuzaa, basi yale maumivu yanaweza kupungua kidogo. Lakini kikawaida tunasema kwamba kama wewe umeshaingia kipindi cha kuona period au kuona siku zako au kuona hedhi na ukawa na maumivu makali sana, ni vyema sana kuweza kuonana na daktari aweze kuhakikisha anatafuta njia ya kuweza kukupa utaratibu wa kujua tatizo ni nini. Kwa kawaida tunasema kwamba maumivu yale ambayo unatumia dawa na yanapungua au ukishatumia dawa mara mbili kwa siku unajikuta yamekata kabisa, kwamba tunajua hayo ni maumivu ya kawaida.
Lakini kuna maumivu ambayo lazima ulazwe, uchomwe sindano, na muda mwingine hayo maumivu hayasikii hata hizo sindano, inabidi upewe na dawa nyingine ili uweze kuhakikisha kwamba unapooza yale maumivu. Basi hayo maumivu sio ya kawaida, ambapo kikawaida sasa unatakiwa uweze kuonana na daktari na kuweza kukupa ufafanuzi wa nini ambacho kinaweza kukawa kinasababisha maumivu hayo. Kwa hiyo kikubwa cha msingi cha kujua ni kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa vinasababisha maumivu, na nafikiri kuna swali ambalo limeulizwa, naomba niende kuuliza moja kwa moja. Sasa kutuambia kwa ufupi sana sababu zinazoweza kupelekea mwanamke kupata maumivu makali kipindi cha hedhi au menses. Kwa hiyo kuna sababu kadha wa kadha ambapo zinaweza kukusababisha wewe kuweza kupata maumivu makali sana kipindi cha hedhi. Sababu hizi ni kama zifuatazo. Cha kwanza, uvimbe au viuvimbe ndani ya mfuko uzazi. Tukisema uvimbe au viuvimbe, kuna vitu vinaitwa myoma au uterine fibroid. Hivi ni uvimbe ambavyo vinakaa ndani ya mfuko uzazi. Sasa vinakuwaje vinaweza kusababisha maumivu? Hiyo ni topic nyingine ambayo ni ndefu kidogo. Lakini unapokuwa na uvimbe ndani ya mfuko uzazi na sio kwenye mfuko wa mayai, ndani ya mfuko uzazi unaweza kujikuta hii hali inajitokeza. Kuna tatizo jingine linaitwa adenomyosis. Adenomyosis ni hali fulani ya ule ukuta wa ndani wa mfuko uzazi kuotelea ndani ya misuli ya mfuko uzazi. Kwa hiyo unapokuwa kwenye period unakuwa unapata maumivu makali sana. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine. Lakini kuna jambo linaitwa endometriosis. Endometriosis ni tatizo ambalo tunasema kwamba hili limekuwa ni changamoto sana katika tiba, na mara nyingi unapotoa dawa unaweza kujikuta mwanamke hata anaweza si respond. Ndio sababu kuu ya watu ambao wanapata maumivu makali sana hata pale ambapo wametoka kuvunja ungo. Sasa endometriosis inapojitokeza au tatizo hili la endometriosis ni hali fulani ya ule vitu ambavyo vinatengeneza ule ukuta wa ndani wa mfuko uzazi vinakuwa vinapatikana nje ya mfuko uzazi. Kwa hiyo vinapopatikana nje ya mfuko uzazi unajikuta kwamba ile hali ya maumivu inakuwa ni zaidi. Kwa hiyo hii endometriosis kama endometriosis ni tatizo na ni topic yake ambayo anajitegemea. Kwa hiyo nafikiri tukiweza kupata nafasi au kama mdau yote akitaka kujua zaidi kuhusu hilo, basi sisite kuniuliza na nitaenda kutoa ufafanuzi zaidi. Lakini kingine ambacho nataka kuzungumzia ambacho hichi ndio watu wengi hata mtaani wanasema kwamba ukizaa maumivu yataisha. Ukizaa maumivu yataisha. Kwa hiyo kuna watu ambao au wanawake ambao wao wanakuwa na ile cervix yao iko so tight au so closed in a way, ile damu ambayo inatoka ndani ya mfuko uzazi mara either kama itakuwa katika hali ya mgando mgando au katika hali ya uzito sana, basi ina struggle sana kupita kwenye ile shingo ya uzazi. Na kumbuka kwamba katika kipindi hiki ambako unaingia kwenye period, kuna hali fulani tunaita ni kama ni process kama ischemia, yani kama mfuko unajibinya. Kwa hiyo kuna hali fulani kama ile ya ndani ya mfuko wa uzazi inakosa ile oxygen inayotosha. Kwa hiyo ile cramping, ile kubinya ili kusababisha ile damu kupita kwenye ile shingo ya uzazi, basi unajikuta kwamba inasababisha maumivu makali sana. Sasa katika situation kama hii inapojitokeza, ndio pale unasema kwamba mwanamke akishajifungua basi unajikuta kwamba ile damu inapita vizuri, yale maumivu yanaisha. Kwa hiyo lazima watu tuweze kujua kuchanganua kwamba huyu mtu anaweza kupata nafuu baada ya kujifungua. Kuna mtu mwingine anaweza asipate nafuu baada ya kujifungua kutokana na sababu ya maumivu ni tofauti na hiyo hali ya shingo ya kizazi kuwa imefunga sana. Kwa hiyo hilo ndio swali la mwisho siku ya leo, lakini napenda kuwakaribisha pia kama kuna maswali zaidi, kuna eneo ambalo halijaeleweka niweze kufafanua zaidi. Mwisho kabisa ni msisahau ku like page yetu katika YouTube pamoja na kusubscribe ili kuweza kuendelea kutusupport na ili uweze kupata updates za kila wakati. Niwatakie siku njema, alamsiki. Asanteni sana.